Waheshimiwa viongozi, familia na waombolezaji wote, baada ya zoezi la dua na sala, sasa naomba nimkaribishe Jaji Mustafa Kambona kwa niaba ya familia kuweza kusoma wasifu wa marehemu Bernard Camillus Membe. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Spika na viongozi mbalimbali na waombolezaji mlioko hapa. Ufuatao ni wasifu wa marehemu Bernard Camillus Membe. Familia. Marehemu Bernard Camillus Membe alizaliwa tarehe 9 Novemba 1953 kijijini Rondo Chiponda katika mkoa wa Lindi, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto saba waliozaliwa katika familia ya Mzee Camillus Anthony Mtachile na Mama Cecilia John Membe. Ndugu Membe ni Mwera, na kama ilivyo desturi ya Wamwera, watoto hutumia jina la ukoo wa mama. Hivyo basi watoto wote saba wa familia hii wanatumia jina la upande wa mama yao Cecilia, yaani Membe. Ndugu Membe alizaliwa katika imani ya Kristo ya Kanisa Katoliki ambapo alibatizwa tarehe 27 Novemba 1953 kanisani Chiponda na kupata kitubio na komunio mwaka 1960 na baadaye mwaka 1961 kupata kipaimara. Elimu. Kati ya mwaka 1962 na mwaka 1968 marehemu alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Chiponda iliyoko Lindi, na kati ya mwaka 1969 na mwaka 1972 alipata elimu ya sekondari yani O level katika seminari ya Namupa iliyoko katika jimbo la Mtama mkoani Lindi. Na baada ya hapo kati ya mwaka 1973 na mwaka 1974 alisoma na kuhitimu kidato cha tano na cha sita yani A level katika seminari ya Itaga iliyoko mkoani Tabora. Kati ya mwaka 1981 na mwaka 1984 marehemu alisomea na kuhitimu shahada ya kwanza katika sayansi ya siasa na uhusiano wa kimataifa yani Bachelor of Arts in Political Science and International Relations katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Baada ya hapo kati ya mwaka 1990 na mwaka 1992 alisomea shahada ya umahiri katika uchumi, uhusiano wa kimataifa na sheria za kimataifa yani Master of Arts in Economics, International Relations and International Law katika Chuo Kikuu cha Johns Hopkins cha nchini Marekani. Mafunzo. Ndugu Membe alishiriki mafunzo katika Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa mujibu wa sheria katika kambi ya Uljoro Arusha, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1975 mpaka 1976, na hii ndiyo ilikuwa mara ya kwanza nchini kwa utekelezaji wa sheria ya mafunzo ya JKT. Mwaka 1978 ndugu Membe alipata mafunzo ya sheria za jinai na usalama wa taifa nchini Uingereza. Na baadaye mwaka 1980 ndugu Membe alipata pia mafunzo ya siasa katika chuo cha Chama cha Mapinduzi CCM Kivukoni, Dar es Salaam. Ajira. Kati ya mwaka 1976 na mwaka 1981 na baada ya kuhitimu mafunzo ya JKT aliajiriwa serikalini katika ofisi ya Rais, idara ya usalama wa taifa hadi alipokwenda chuo kikuu. Kati ya mwaka 1984 na mwaka 1990 baada ya kupata elimu ya chuo kikuu nchini aliendelea na ajira yake katika ofisi ya Rais hadi alipokwenda tena masomoni nchini Marekani. Mwaka 1992 mpaka mwaka 2000 baada ya masomo yake nchini Marekani alirejea tena serikalini na kuendelea na kazi kama afisa ubalozi wa Tanzania nchini Canada. Familia. Mwaka 1986 ndugu Bernard Membe alifunga ndoa takatifu na Bi Dorcas Richard Masanche katika parokia ya Mtakatifu Yosefu, Dar es Salaam, na wenza hao walijaliwa kupata watoto watatu, yani Cecilia, Richard na Dennis. Membe alishiriki katika vita ya Kagera mwaka 1979 akiwa mmoja wa wapiganaji wa kijeshi akitokea ofisi ya Rais. Aidha, alishiriki pia katika kusimamia uundwaji wa serikali mpya ya Uganda. Siasa. Ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndugu Membe alitumikia nafasi mbalimbali ikiwemo kuwa kamanda wa vijana wa mkoa wa Lindi. Aidha, kati ya mwaka 2007 mpaka 2012 aliteuliwa kuwa katibu wa Sekretarieti ya Siasa na Uhusiano wa Kimataifa ya Halmashauri Kuu ya Taifa na mjumbe wa Kamati Kuu. Mwaka 2012 alichaguliwa na mkutano mkuu kuwa mjumbe wa NEC, yani National Executive Committee ya Chama cha Mapinduzi. Kutokana na nyadhifa zake nyingi kwenye bunge na chama, ndugu Membe alitumikia pia nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu kuanzia mwaka 2000 mpaka 2017. Kati ya mwaka 2000 mpaka 2015 aliwatumikia wananchi wa jimbo la Mtama mkoani Lindi kama mbunge wao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Oktoba 2006, katika utumishi wake kisiasa serikalini, ndugu Membe alianza Januari 2006 kwa kuteuliwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Lakini mwaka huo huo katika mwezi wa Oktoba alihamishwa wizara na kuwa naibu waziri wa nishati na madini katika mabadiliko ya baraza la mawaziri. Baadaye Januari 2007 Rais Kikwete alimteua ndugu Membe kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa baada ya aliyekuwa akiushikilia wadhifa huo Mheshimiwa Dr. Asha Rose Migiro kuteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Ndugu Membe alihudumu katika nafasi hiyo ya waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa hadi Oktoba 2015 akiwa ni Mtanzania wa pili kushika wadhifa huo kwa muda mrefu zaidi, akipitwa na Rais Kikwete pekee ambaye alidumu katika wizara hiyo kwa miaka 10 mfululizo. Aidha, ndugu Membe alifanikiwa pia kuwa mmoja wa wagombea urais ndani ya CCM mwaka 2015 na kufikia hatua ya wagombea watano bora katika mchakato huo. Utendaji katika medani za kimataifa. Ndugu Membe alishiriki kwa mafanikio makubwa katika nyanja ya kimataifa wakati akiwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Baadhi ya mafanikio na majukumu yake ya kiutendaji yalikuwa kama ifuatavyo. Mwaka 2007 mpaka 2008 alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya mawaziri ya asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Baadaye 2008 hadi 2009 alikuwa mwenyekiti wa Baraza la Umoja wa Afrika AU. 2008 alikuwa mwenyekiti wa waangalizi wa uchaguzi mkuu wa Zimbabwe wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika, yani SADC. Na mwaka 2012 akawa mwenyekiti wa waangalizi wa uchaguzi mkuu wa Angola wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Kati ya mwaka 2013 na mwaka 2015 alihudumu pia kama mwenyekiti wa Baraza la Uangalizi la Mawaziri wa Jumuiya ya Madola, yani Commonwealth Ministerial Action Group CMAG. 2012 mpaka 2013 alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya mawaziri ya asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Aidha, katika kipindi hicho alishiriki katika kusuluhisha migogoro ya Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kenya, Lesotho, Madagascar, Sudani Kusini, Zimbabwe na pia katika mzozo wa mpaka kati ya Tanzania na Malawi. Nishani. Katika utumishi wake marehemu alitunukiwa nishani mbalimbali na baadhi yake ni hizi zifuatazo. Ya kwanza ni nishani ya vita ya Kagera aliyoshiriki kati ya mwaka 1978 na mwaka 1979. Pili, kwa kutambua mchango wake katika kurejesha amani na utulivu visiwani Komoro, mnamo Disemba mwaka 2008 Rais Kikwete alimtunukia ndugu Membe na Watanzania wengine nishani ya Operation Demokrasia ya Komoro. Aidha, Machi 2009 Rais Ahmed Abdalla Mohamed Sambi wa Komoro naye alimtunukia ndugu Membe nishani ya Komoro kwa mchango wake huo. Na vile vile alipokea nishani nyingine za utumishi mbalimbali katika kipindi chote alichohudumu kama mtumishi wa serikali. Kifo. Ndugu Membe aliaga dunia asubuhi ya tarehe 12 Mei 2023 katika hospitali ya Kairuki, Dar es Salaam, baada ya kufikishwa hapo majira saa 10:30 alfajiri ya siku hiyo akisikia maumivu makali kifuani na kukohoa. Aligundulika kuwa na tatizo kwenye mapafu lililomsababishia kifo chake saa chache baadaye. Bwana alitoa na sasa Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Asante, asante sana Jaji Mustafa Kambona. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Zoezi linalofuata sasa ni salamu mbalimbali za viongozi na wawakilishi kutoka kwenye makundi mbalimbali waliopo hapa. Kumekuwa na kiu na maombi ya makundi mengi kutaka kuongea, lakini mtatuia radhi, sio wote ambao wataweza kupata nafasi hiyo. Na kwa kuwa muda ni mfupi, Mheshimiwa Rais, naomba uridhie vikundi vifuatavyo kwa dakika mbili mbili tu, kwa kutumia wawakilishi wao basi waweze kufika kutoa salamu. Na nitaomba kwa